Beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia ndizi ya kuiva. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe katika akaunti hii, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe, na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza namna ya kutumia ndizi ya kuiva kwa ajili ya kupunguza tumbo, iwe tumbo linaloning'inia, liwe tumbo kubwa sana, au uwe na minyamanyama, namaanisha wale ambao wana minyama zembe. Ndizi hii ni nzuri sana kwa sababu ndizi ina wingi wa vitamin A pia ndani yake. Pia husaidia kupunguza tumbo lako kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Unajua watu wengi pia hutumia ndizi kama diet zao, eh? Kama ulikuwa hujui, please endelea kuangalia video hii ili kusudi uweze kujifunza namna ambavyo utakavyotumia ndizi. Awe mwanamke anaweza katumia, awe mwanamme anatumia, yoyote yule ambaye anasumbuliwa na tumbo kubwa, minyamanyama katika mikono, tumbo lililoning'inia, tumbo lililokatika, ukitumia ndizi linaondoa kabisa tatizo hilo ambalo linakusumbua. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Tafuta ndizi zako ambazo zimeiva vizuri kabisa kama unavyoona hapa katika video yangu. Nimetafuta ndizi zangu mbili ambazo zimeiva kwa uzuri na ambazo zinapendeza zaidi kabisa. Na baada ya kupata ndizi zako hizo mbili au tatu ambazo zimeiva vizuri kabisa, kinachofuatia sasa unachohitajika kufanya ni kutafuta. Kinachofuatia unahitajika kuwa na tangawizi. Kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, tangawizi hii ni tangawizi ambayo ni mbichi. Tangawizi ni nzuri sana kwa wale ambao wanasumbuka na matumbo makubwa, wale ambao wanahitaji kupunguza matumbo yao kwa haraka, wale ambao wanahitaji kuwa na maumbo fulani hivi mazuri kabisa. Unachotakiwa kufanya, kwanza kabisa utachukua bakuli yako, utaosha tangawizi yako vizuri kabisa kwa kutumia maji safi na salama kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyoosha tangawizi yangu hii. Nadhani utakuwa unaona jinsi tangawizi yangu inavyofanana. Baada ya kumaliza kuosha tangawizi yako, tafadhali menya vizuri kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na kuondoa maganda yote kabisa ili kusudi iweze kuwa safi na salama kabisa. Baada ya kuwa umemaliza kuosha tangawizi yako, tafadhali isuuze tena kwa kutumia maji safi na salama kama ambavyo mimi nasuuza hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kusuuza tangawizi yako hiyo, chukua sahani, kibakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Chukua blender yako ya mkono kama uko nayo, pia unaweza ukatumia kinu kama uko nako, pia unaweza ukatumia blender ya mashine kama uko nayo. Tafadhali saga vizuri tangawizi yako hiyo iwe safi na salama, na hakikisha imekuwa laini ambayo inavutia kabisa. Na baada ya kumaliza kusaga tangawizi yako, tangawizi yako itakuwa inafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo tangawizi yangu jinsi ambavyo inavyofanana. Baada ya kumaliza kusaga tangawizi yako hiyo, utachukua bakuli yako kama ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utachukua pia ndizi yako ambayo imeiva vizuri kabisa. Menya taratibu kabisa, lakini hakikisha uwe mikono yako iko safi na salama. Baada ya hapo, kata ndizi yako hiyo katika vipande vidogo vidogo na kuhakikisha kuwa unapata saizi ambayo wewe unayohitaji. Baada ya kuwa umemaliza kukata ndizi yako hiyo kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali anza kuiponda ponda taratibu kabisa ndizi yako hiyo kama ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoiponda ponda. Kama utakuwa na blender, tafadhali tumia blender kwa ajili ya kuweza kuisaga ndizi yako hiyo ili kuweza kupata wepesi. Lakini kama utakuwa hauna blender, tafadhali unaweza ukafanya kama mimi ambavyo hapa ninavyofanya hivi katika video yangu, ila hakikisha unapata ndizi ambayo iko soft na pia iko laini sana na inayovutia. Ngoja tusage kwanza ndizi yetu, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kusaga ndizi yako hiyo. Hakikisha kuwa ndizi yako hiyo imesagika vizuri kabisa. Hakikisha kuwa ndizi yako hiyo imekuwa soft na imekuwa laini pia kwako wewe.
Baada ya kuwa umemaliza kutengeneza mchanganyiko wako huo kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali tafuta glasi, kikombe au kifaa chochote ambacho uko nacho ambacho kiko safi na salama. Weka mchanganyiko wako huo katika glasi yako ambayo unaiamini sana kabisa, ila epuka kutumia glasi ya plastiki. Baada ya hapo, chukua maji yako ya moto au maji ya uvuguvugu ambayo umeyachemsha vizuri na ambayo yamechemka vizuri kabisa. Ukoroge vizuri mchanganyiko wako huo kama ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mchanganyiko wangu unavyofanana. Mchanganyiko wangu haujalainika vizuri kabisa, lakini sio mbaya kwa huu mchanganyiko. Pia hata wewe ambaye utatumia blender ni lazima uongezee maji ya uvuguvugu katika mchanganyiko wako huo. Baada ya hapo, utachukua tangawizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unaweza ukatumia tangawizi ya unga kama uko nayo, na kama utakuwa hauna tangawizi ya unga utachukua tangawizi yako, utaiweka maji kiasi kidogo kabisa katika hiyo tangawizi yako, utaikoroga vizuri kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ili kusudi kuweza kupata juice ya tangawizi. Na baada ya hapo utachukua chujio lako ambalo ni safi na salama kabisa, ambalo unaliamini kuwa liko safi. Na baada ya hapo, tafadhali chuja vizuri tangawizi yako hiyo, hakikisha kuwa unapata juisi ya tangawizi kijiko kimoja cha chakula cha juisi ya tangawizi. Kama utakuwa unatumia tangawizi ya unga, tafadhali weka kijiko kimoja pia cha tangawizi ya unga. Baada ya hapo, koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga mchanganyiko wangu huu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Mchanganyiko huu una nguvu sana. Ndani ya siku 5 tu na kuendelea, tumbo lako minyamanyama zembe yote itakwisha kabisa. Yule ambaye ana tumbo ambalo limekatika katika, mchanganyiko huu ni mzuri sana kwake yeye. Yule ambaye ana tumbo kubwa kabisa, mchanganyiko huu ni safi na salama kabisa. Yule ambaye ana mikono mikubwa, ana minyamanyama, mchanganyiko huu ni salama kabisa. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko huu? Kabla ya kutumia mchanganyiko huu, epuka sana kutumia bia kupindukia, yani pombe. Pia epuka sana kutumia vyakula mara kwa mara, kula mavyakula mengi. Tumia vyakula ambavyo vitaweza ku take digestion inaweza take place kwa uwepesi zaidi. Na baada hapo, chukua juisi yako hii, tumia kunywa mara 2 kwa siku. Utakunywa glasi moja asubuhi na utakunywa glasi moja jioni. Yaani namaanisha lisali moja au masaa mawili baada ya kula chakula chako cha usiku ndio utakunywa glasi hii kwa ajili tu ya kufanya kupunguza ule unene ambao uko nao. Unajua ndizi ni nyepesi sana kutake place, yani kuweza kulainika tumboni. Wazungu wanasema digestion yake ina take place kwa wepesi zaidi. Hivyo basi utakavyokunywa glasi hii kabla ya kwenda kulala, labda lisali moja kabla hujalala, pia digestion inaweza ikawa slow. Kwa hivyo itaepuka sana kuwa mnene kupindukia, kuwa na lile tumbo ambalo haulihitaji, kuwa na minyama zembe ambayo hauhitaji. Ukitumia glasi hii itaweza kuondoa kabisa kama diet yako ya kawaida kabisa. Tumia ndizi hii kama diet yako tafadhali, na ukitumia diet hii hautaona madhara mengi katika umbo lako. Lakini kuna kitu nitakuwa nimesahau. Hakikisha unafuatilia vizuri kabisa diet ya kutumia ndizi ni nzuri sana kwa afya yako wewe, katika kupunguza tumbo, kupunguza minyamanyama na pia kupunguza mwili kwa ujumla. Hakikisha kuwa ndani ya siku 21 uone mabadiliko katika umbo lako, na kama haujaona mabadiliko, tafadhali acha kutumia, huenda ikawa sio sahihi kwako. Epuka kuweka mchanganyiko huu katika friji yako. Unatakiwa kutumia mchanganyiko ukiwa wa moto mzuri kabisa yani. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, tafadhali naomba wasiliana na dokta wako kwa ajili ya ushauri kabla hujatumia dawa hii, kwa sababu mimi sio dokta. Usisahau kusubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe, na pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa. Mimi naitwa Cute Flora. Tutaonana video inakuja. Bye bye.